Wakati nyingine tena tunakutana katika channel yako namba 1 in town, nikiwa na mastori mengi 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 sana ambayo leo nimepanga nije tuishi wote hapa. Ishu kubwa ni kitu ambacho amekifanya mwanamuziki Mbosso Khan. Mbosso Khan leo amefanya tukio moja kubwa kubwa sana katika historia ya maisha yake na pia katika historia ya muziki wake. Mwanamuziki Mbosso leo ametoa zawadi kwa wazazi wake, zawadi ambayo yeye mwenyewe alitangaza kwenye mtandao wa Instagram na alionyesha kabisa zawadi hiyo ambayo ametoa kwa wazazi wake. Mbosso Khan leo ametoa gari kwa wazazi wake, ikiwa ni kitu ambacho ameonyesha kama zawadi ya kuwapa baba na mama yake. Imekuwa ni kitu ambacho Mbosso Khan kwa sasa hivi ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wanaonekana wana mafanikio makubwa sana kutokana na muziki wake vile ambavyo unakwenda lakini pia show ambazo anazipata nje ya nchi. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wachache sana ambao wanafanya show kutoka Tanzania nje ya nchi. Mbosso Khan pia ni mmoja kati ya wasanii wenye nafasi hiyo. Lakini Mbosso Khan pia ni kijana ambaye anaonekana sasa hivi yuko moto sana, na ndio maana pia ana pesa za kufanya atoe vitu vikubwa sana kwa wazazi wake. Kumbuka kwamba Mbosso ana nyumba Mbagala, lakini nyumba ile pale inasadikika kuwa amewaweka ndugu zake, wanakaa ndugu zake. Na leo tunakuja kusikia Mbosso Khan ametoa gari kwa baba na mama yake mzazi. Hii ni nafasi ambayo wasanii wengi sana wa Tanzania wengine sana huwa wanafuata mafanikio, lakini hawana kitu chochote ambacho waweza kuonyesha wazazi wao. Tumeona wengi wengi sana, lakini Mbosso anaonekana ni mwanamuziki ambaye anajali familia yake na anajali wazazi wake, na ndio maana leo tunasikia akawapa nyumba, akawapa gari. Labda ndio vitu ambavyo vinamfanya Mbosso pia apate baraka nyingi sana kwa wazazi na kuzidi kufanya vizuri. Ukumbuke kuwa sasa hivi inaonekana kwa wasanii ambao wanatoka WCB ambao wanafanya vizuri kweli kweli, Mbosso ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Kila ngoma ambayo atatoa ni hiti, na watu wengi sana wakimsifu kwa jinsi anavyojua kupanga mashairi yake na tenzi zake na kuzoa mashabiki wengi sana kila kukicha. Lakini ni mmoja kati ya wasanii ambao Simba anawasapoti sana. Yani Simba mara nyingi sana anaonekana kama anamsapoti sana Mbosso, na watu wengine wakianza kujaji kama Mbosso ana deka deka fulani hivi kwa DiamondPlatnumz. Kwa hiyo DiamondPlatnumz anamfanya kama Mbosso kama mtoto wake, kwa hiyo kama anamdekeza dekeza, na ndio maana utaona support ambayo Simba anaitoa kwa Mbosso ni tofauti anayetoa kwa msanii yoyote wa WCB kwa sasa hivi toka Konde Boy atoke. Lakini watu wengine wanazungumza kwamba baada ya Konde Boy kutoka Wasafi ni kwamba nafasi ile inatengenezwa ijechukuliwa na Mbosso, kwa sababu Mbosso mmoja kati ya wanamuziki ambaye pia ana mistari ya kutunza, ana tunzi nzuri sana kama za Konde Boy. Lakini ukiachana na hivyo pia ni mwanamuziki ambaye ana tu vitu fulani ambavyo Simba anavipenda DiamondPlatnumz. Kwa hiyo jinsi anavyoimba Mbosso, ukiangalia anavyoimba Harmonize na anavyoimba DiamondPlatnumz, ni watu ambao muziki yao kama inataka kufanana hivi, kama inataka kulingana fulani. Sasa ni kitu ambacho Mbosso ametengeneza, labda tumuone tena akifanya vitu vikubwa sana kutokana na kupata baraka nyingi kwa wazazi wake kutokana na gari ambayo ameitoa kwa wazazi wake. Na pia Mbosso ana nyimbo inaitwa Tamba, na nyimbo hiyo sasa hivi iko vizuri, inafanya vizuri sana, iko namba 4 kwenye mtandao wa YouTube, katika nyimbo ambazo ziko trending anashika nafasi ya 4. Lakini pia ana audio ambayo ametoa ambayo ni audio kali sana na watu wengi sana wanasubiria video yake itakuwaje. Nyimbo ambayo inaitwa Haijakaa Sawa ni nyimbo kali kinoma noma, watu wengi sana wakimsifu kwa kitu ambacho Mbosso Khan amekiimba mule ndani. Kumbuke Mbosso Khan ni mtoto wa pwani na mistari fulani ambayo anaimba mara nyingi sana inakuwa kugusa kwenye mapenzi, na ndio maana nyimbo zake nyingi sana huwa zinapendwa na watu wanaotokea Mombasa, Tanga, Dar es Salaam, yaani mikoa ambayo iko pwani pwani, wanakuwa wanamuelewa sana Mbosso Khan kwa kitu ambacho anakifanya. Ni wakati ambao Mbosso anakuja kivingine, ama watu wamtazame kivingine katika mziki wake kutokana na anavyotazamiwa na sapoti kubwa anaipata kutoka Wasafi. Lakini hivi ni vitu ambavyo Mbosso tutegemee kuviona akivifanya kwa ukubwa zaidi. Sasa katika kitu ambacho Mbosso Khan amekifanya leo, kuna ujumbe ambao ameuandika na chini ameweka picha ya baba yake na mama yake mzazi. Mbosso alisema hivi: Mwenyezi Mungu Tutimizie ndoto zetu na vijana wote tunaopambana kwa ajili ya wazazi wetu na kesho yetu pia, inshallah. Kama unaamini kuna siku utatimiza ndoto yako ya kuwapatia zawadi yoyote wazazi wako, komenti inshallah. Hicho ndio kitu ambacho Mbosso leo kiliendelea na kilitrendi kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Sasa kitu kikubwa ni kwamba endelea kutufuatilia kama Top Level TZ anytime, ili mradi uweze kupata habari nyingi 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 sana kwa wakati zaidi. Kitu kikubwa ni kwamba subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili mradi upate notification kila wakati ambapo itakuwa ikiingia. Hii ni Top Level TZ, my name is Ngovize Don. Thank you.